Za Kiingereza cha ndani sasa. Mtoto wa Amerika nakupigia voko. Hello.
Karisa, mbona jana ninakupigia simu Karisa? Kunishikia, nini shida?
So love, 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 love sana yani please forget me, please forget me, forget me, please.
What? Yaani leo waniambia hivyo Karisa kweli?
So what? Love, love, love. Forget me, please. Rest in peace.
Kweli Karisa?
Yes, rest in peace, please. Forget me.
Haya bana, kama umeamua ni sawa. Nakuwa na maisha mema and forget me too.
Yaani wewe rafiki yangu zuzu sana.
Sasa mbona matusi sasa?
Ah, si ati matusi wala nini. Ulikuwa umeambiwaje na mpaka sasa forget me nini tena ndugu yangu?
Jana kapiga simu, mimi nikawa nimeplanet ya matatu, nimeplanet matatu, nimeenda zangu King'orani. Sasa alipiga simu sikushika. Sasa yampiga simu ndio nikashika, nikana nimemueleza. Yaani nikamwongelesha kidogo Kiingereza, unaona? Sasa ikabidi nimeongeze Kiingereza kidogo, akamwambia forget me, forget me.
Ulikuwa umeambiaje? Ulikuwa maanishaje wewe mwenyewe?
Yani forget, nisamee, rest in peace. Yani ni peace yani.
Ndio nakwambia wewe zuzu. Kwa sababu gani wewe huwezi kuwa umekaa na mtu, yani magwiji wa lugha wako hapa, alafu waongea vitu vyako lo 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 fo fo fo. Ah bwana. Yaani taratibu, ulikuwa wewe ungemwambia tu mpenzi wangu ama mwambie I love you, please forgive me. Sasa please forget me. Sasa ulikuwa unamwambia kusamehe. Hiyo rest in peace yenyewe ndio kana.
Sasa nilikuwa nimwambieje?
Please forgive me. Sasa nashangaa no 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 no, forget me. Kumbe ulikuwa unaomba msamaha. Umeharibu hivyo. Walifurahisha kweli wewe rafiki yangu. Ndio mwambiwa kusoma muhimu.
Ungenisaidia basi.
Kusoma muhimu.
Unaniacha paka ni amekata kata simu ndo
Nyingi mkiambiwa someni,
sahi. Wewe nani ni bonzo kabisa.
Mkiambiwa someni nyuma ndio kota korosho. Haya, ndio hivyo matokeo yako sasa. Forget me, forget.
Nakwambia mimi sikusoma, wewe bonzo kwa mimi nilisoma.
Kusoma muhimu baba, kusoma muhimu. Wewe ongea yote lakini kusoma muhimu.
Wewe najua na bifu.
Na
Sasa nimeongea Kizungu huko hukuelewa.
sasa ndo nsauliwa hivyo mzee.
Sasa ungenisaidia. Oh, na
Nikusaidieje? Mimi najua umeambiwaje nikusaidie.
kankata simu ndo naelezea sasa.
Rafiki yangu zuzu sana. Sasa ndo hivyo msauliwa basi.
Wewe no, unaweza nisaidia lakini bonzo kweli.
Wewe rudi kukusaidia kwangu, rudi shule basi. Mwanzo ulikuwa unasemaje?
Please forget me.
Alafu kamalizia na rest in peace, umekuwa mahali pema.
Rest in peace. Ah.
Ndio hivyo. Umesahauliwa. Kuna mtu mzima hapa baba yake love you, love nini? Makini ongea na mtoto wa kike mzee.
Nimeongeza Kiingereza, nimeongeza Kiingereza wewe nawe.
Sasa ulikuwa basi ndio umeharibu hivyo. Wako umemwambia kusahau.
Ah.
Bwana umemwambia kusamea, umemwambia kusahau.
Sasa ungenieleza mapema.
Sasa nitakueleza vipi wewe mwenyewe jitewa jua tayari.